Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, ni bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu. Ieleweke, chaneli hii ya Mandoto ni kazi yake ni kuwapa watu elimu juu ya tiba asilia, uganga wa jadi, utafsiri wa ndoto pamoja na unajimu wa nyota. Na pia tunatoaga elimu kwa ajili ya mwanadamu kupata kujitambua hasa kwenye mlengo wa tiba asilia. Lakini siku ya leo nataka nikupe elimu ya utambuzi wa kibinadamu ambao mimi vipindi hivi naipa na navipa jina la daraja la mwanga wa akili, na nataka niweze kukufungua wewe kama binadamu upate kujielewa, kwa sababu kama binadamu ukae na kujua kuna vitu unatawala sehemu mbili. Sehemu moja ni sehemu ya mwili, lakini sehemu moja ni sehemu ya nafsi na roho. Ni lazima upate kujielewa. Watu wengi sana wanakwenda kama mili wanapohusiana na watu kama wao ni mwili, wanaisahau nafasi moja hii ya nafsi na roho, na ndio inayokuja kuleta changamoto kubwa. Kukwama kwingi unakokuona, kuto kufanikiwa, watu kuingia kwenye mikwamo mbalimbali, kupata shida na matatizo mengi sana, ni mtu anapojisahau kama yeye katika mwili wake upo mwili, lakini pia kuna nafsi na roho, na watu wengi sehemu hii ya roho na nafsi wanakuwa wanaisahau sana. Na mimi Dr. Mandoto ndo nataka niielezee siku ya leo, kama unafahamu ama haufahamu, lakini ukae na kujua mtu ana sehemu kuu mbili ambazo ni kwenye mwili na kwenye roho, na ndio leo nataka nikufahamishe kama wewe huelewi upate kuelewa hiyo. Na katika nafsi kuna kitu kikubwa sana ambako ni sauti. Yaani hichi kitu ndo nataka nikuelekeze leo. Katika nafsi kuna kitu kikubwa sana ambako ni sauti. Sauti ndio kitu kinachowasilisha katika nafsi na roho na kuja kwenye mwili. Yaani mtu unaposikia sauti wakati wowote ukae na kujua sauti inatoka katika roho ya mtu, kisha inakuja katika mdomo ambako ndio mwili. Kwa hiyo namna ya kuweza kuitumia sauti ili upate kufanikiwa, kwa sababu hata sisi waganga tunapoagua watu tunatumia sauti, tunatumia sauti. Sauti ndio kitu kinachoweza kumtibu mtu. Hata katika maombi mbalimbali watu wanayofanya kuomba, watu wanatumia sauti. Kwa hiyo ukae na kuelewa, usitumie sauti yako kwa ajili ya kuongea ongea tu, usitumie sauti yako kwa ajili ya kuzungumza zungumza na kuzusha zusha vitu vya uongo, kwa sababu mara nyingi ukifanya hivyo vitu hivyo vinakuja kukuzuru wewe mwenyewe. Kwanza utambue sauti yako inayotoka ndani ya kinywa chako ni sauti moja kwa moja inayotoka katika roho yako. Sauti ndio inayowakilisha roho kabisa, kwa sababu unapoomba unatumia sauti, ukaenda kujua unaenda katika ulimwengu wa roho. Unapozungumza maneno yanakwenda moja kwa moja, yanatoka moja kwa moja kwenye roho yako. Kwa hiyo nataka nikupe elimu. Hata watu wengi wanaojikwamisha wanajikwamisha kwa ajili ya kushindwa kuelewa. Kwa hiyo mimi nakupa elimu ili upate kuelewa. Ukija katika mwili, nafikiri viungo vya kwenye mwili vinaeleweka. Ukizungumza kama vile mdomo, mikono, miguu, kifua, utumbo, maini, figo, vitu vyote viko ndani ya mwili. Hivi ni vitu ambavyo hata mtu akiangaliwa vinaweza kuonekana, lakini roho ni kitu ambacho hakiwezi kuonekana, kwa sababu ni kitu ambacho kinatawala sehemu nyingine tofauti na hakipo ndani ya mwili. Na ieleweke kama roho inauendesha mwili kama remote control, inauendesha mwili kwa kadri kama vile nguvu za umeme au kama vile remote inavyoendesha TV kwa mbali. Yani roho haiko ndani ya mwili, ila inaingia na kutoka kwa kupitia pumzi. Na hata sauti yenyewe kama unaiona unaweza kuifanyia tathmini, sauti pia inatokana na pumzi. Kwa hiyo ni ile pumzi ndio inayotoa sauti kutoka kwenye roho kuileta kwenye mwili. Sasa unawezaje kuitumia sauti kupata mafanikio? Hicho ndio mada yangu ya siku ya leo ninayotaka kukufundisha. Itumie sauti kukupa mafanikio, usiitumie sauti kukukwamisha, kwa sababu sauti ndio uchawi wenyewe, sauti ndio uganga wenyewe. Hata wao wachawi wanaroga watu kupitia sauti. Huwezi kurogwa bila ya mtu kuzungumza kile kinachotaka kukupata. Hata ukienda mahakamani unahukumiwa. Yaani ili ieleweke umehukumiwa, ni lazima yule anayekuhukumu aseme na kuhukumu hukumu fulani, ndio hukumu pale inakuwa inaumbwa. Kwa hiyo hata sisi binadamu tunaumba vitu kupitia mdomo wetu, kupitia maneno, kupitia sauti, ndio tunaumba vitu vyetu. Hiyo uwe na uhakika kabisa, huwezi kuumba nyumba kama haujaisema. Huwezi kununua gari kama haujatamka. Hauwezi kuoa kama haujatamka, na vile kadhalika huwezi kuzaa kama haujatamka. Kila kitu kinaanzia kwenye matamshi, lakini matamshi yapo matamshi ya kimoyomoyo na yapo matamshi bayana. Hiyo lazima uielewe. Kwa hiyo matamshi unaojitamkia wewe mwenyewe mtu lazima uwe makini sana, kwa sababu hata watu wengine unakuta mtu anasema hali ni ngumu bwana. Unapoongea hali ni ngumu wewe mtu, basi hali ngumu unaiumba katika maisha yako. Yaani unapo ile siku unaosema tu naona hali ni ngumu sana kwangu mimi, basi ni kwamba umebariki hiyo hali ngumu kutokea katika maisha yako. Unaposema mimi naona sintofanikiwa mimi katika jambo hili, tayari umeshaumba, kwa sababu itambulike inayoumba ni roho. Roho ndio imepewa nafasi ya kuumba, kwa sababu tunapozungumza Mungu pia Mungu ni roho.
Kwa hiyo ina maana unapozungumza ujue roho ndio inayoumba vitu vinavyotokea duniani. Mtu wowote ambaye kashawahi kumiliki kitu, hata wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi. Pale ulipotaka kumiliki mke, basi kuna siku ulisema, kama si bayana, basi ulisema na nafsi yako kwamba naona mimi umefikia wakati wa kuoa. Basi ile hali ya kuoa mwili unapokea sasa. Mwili unapopokea, akili inaanza kutengeneza mchakato wa wewe kuliendea lile jambo la kuoa, na kweli unajikuta umeoa. Kwa hiyo hayo yote yameanzia kwenye sauti, na sauti imetoka wapi? Imetoka kwenye roho, inakwenda kuumba kitu ambacho unachokuwa unakitarajia. Kwa hiyo chochote unachokiwaza ukaenda kujua una uwezo wa kukipata. Yaani binadamu hawezi kuwaza kitu ambacho hana uwezo wa kukipata. Lakini ili kipatikane lazima ukiumbe. Ili ukiumbe lazima kitoke kwenye roho. Ili roho itoe kitu lazima ianzie kwenye neno, kwa sababu neno ndio linalokwenda kuumba. Kwa hiyo epuka sana vitu vya kujisemea vitu vibaya wewe mwenyewe, na epuka vitu vya kusemea mambo mabaya watu wengine. Yaani unapowasemea vitu vibaya watu wengine, unapowazushia watu, unapowasemea watu uongo, unapowasemea watu vitu vibaya, unapowaombea, ujue unatumia nafsi yako kutengeneza hali mbaya ambayo hiyo hali mbaya itaendelea ndani ya nafsi yako na itakuja kuumba hali mbaya ya nje. Kwa sababu unapomuona mtu ni tajiri, uwe na uhakika utajiri ulianzia katika mawazo yake, katika roho yake, na ndio neno la utajiri likaenda likaumbika katika ulimwengu wa kuonekana. Kwa hiyo wewe kama binadamu lazima ukae na kujua kwamba kila hali inayoendelea kwa nje ni hali yako inayoendelea katika roho yako. Kwa hiyo ni wewe tu. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu alivyoziumba roho zetu, roho ya mtu ni kama vile ninavyosema, ni kama maji ama karatasi nyeupe. Unayeamua mahali gani iendelee kwako ni wewe. Ni kama mtu uliopewa karatasi nyeupe na kalamu, ndio maisha yalivyo, sisi maisha yetu. Kwa hiyo unapoandika ndio maisha yako wewe unataka yaendaje. Kwa hiyo kama kuna hali mbaya yote inayoendelea katika maisha yako ambayo huipendi, wa kuibadilisha ni wewe. Hata matibabu tunapokutibu, sisi kazi yetu ni kutibu tu, lakini wewe ndio unayepokea matibabu. Ukipokea matibabu, mwili wako unakwenda kuchakata yale matibabu, yanakuwa uponyaji. Inayoponywa ni roho. Roho ndio inayotakiwa kupokea uponyaji. Mwili unapokea matibabu, lakini uponaji upo kwenye roho. Hata kama unaumwa, ukaenda kujua lazima ujitamkie uponyaji wewe mwenyewe. Unapokuja kwa mganga, mimi Dr. Mandoto, usije na tayari katika nafsi yako umeumba kuto kushindikana. Yaani wewe mwenyewe ukiumba kushindikana, hata mimi nikupe dawa tunguli zangu zote, nikupe makopo yangu yote, hutopona, kwa sababu wewe mwenyewe katika nafsi na ulimwengu wa kiroho umeshaumba kuto kupatika kuwezekana kwa hilo jambo. Hakuna jambo lisilowezekana. Ndio maana Mwenyezi Mungu amesema hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa isipokuwa uzee na mauti. Uzee na mauti ndio vitu visivyokuwa na dawa, lakini maradhi yoyote uliokuwa nayo yana dawa zake na yanapona. Na ieleweke kwa nini maradhi hayaponi. Sio kwamba kila usipopona maradhi tu umerogwa, hapana. Wakati mwingine huponi kwa sababu wewe mwenyewe katika nafsi, katika roho yako umepokea lile gonjwa kama ni special kwako, na ukalipokea kwamba ukalipa makao. Wewe mwenyewe ukasema mimi nina ugonjwa sugu. Ukishasema una ugonjwa sugu, huo ugonjwa unakuwa sugu kwa sababu akili yako na nafsi yako inaanza kuchakata hilo tatizo kuwa sugu, kwa sababu wewe umeumba usugu ndani yako kupitia roho yako na maneno. Kwa hiyo usiumbe usugu wa maradhi katika mwili wako, na usiumbe kuto kuwezekana kwa kutibiwa kwa kauli zako wewe mwenyewe. Ukaenda kujua kama umepata ugonjwa, mshukuru Mungu ambaye nimepata ugonjwa huu, lakini naamini Mungu alisema hakuna ugonjwa usiokuwa na tiba isipokuwa uzee na kifo. Kwa hiyo nakwenda kwa Dr. Mandoto, nakwenda kupokea uponyaji. Kwa hiyo ukija kwangu mimi tayari uwe tayari mwili wako, akili yako, nafsi yako umeifungua kwa ajili ya kupokea uponyaji. Isipokuwa mimi sio ninatoa uponyaji. Uponyaji unatoka kwenye roho yako, mimi nakupa matibabu. Ieleweke, sisi waganga, madaktari hospitalini, wao wanatibu. Hata ukipewa dawa, hujapewa uponyaji, umepewa dawa. Sasa ili iweze kuwa uponyaji, unayepokea uponyaji ni wewe. Unapokeaje uponyaji? Kitu cha kwanza kabisa ni kufuta hali ya kutokuwezekana kupitia kauli zako. Unaumba sasa hali ya kuwezekana kwa kuondoka ugonjwa wako huo kwa kauli zako, ambazo kama nilivyosema, kauli usizichukulie wepesi, maneno usiyachukulie wepesi. Maneno kama nilivyosema ni roho, ni maneno yanayotoka kwenye roho yanakuja kwenye uumbaji, na ndio hali inayokuja kujidhihirisha katika muonekano wetu wa nje. Mimi naamini nimekupa elimu ya kutosha kupitia namna ya kuitumia sauti, namna ya kutumia sauti. Sauti hii inalaani, ukilani unalani, ukibariki unabariki. Ni hii sauti. Kwa sababu kwa nini mtu ukimlaani mtoto wako analaanika? Kwa sababu tayari katika ulimwengu wa roho umeleta balaa, umeamsha. Na ukimlani mtu ieleweke, anaolanika si yule tu, hata wewe mwenyewe unalanika. Kwa nini? Katika nafsi yako umetengeneza hali ya kulaani. Ukimlani yule atalanika, lakini hata wewe katika nafsi ile laana inabaki.
Kwako wewe pia ni kama wachawi pia. Wachawi wanavyologa watu wasifanikiwe, na wao wenyewe pia wanakuwa watu duni. Kwa nini? Kwa sababu wanatumia ulimwengu wa roho kuzuru watu. Ukitumia ulimwengu wa roho kuzuru watu, na wewe mwenyewe unazulika. Kwa nini? Unakuwa unadumaa, yani hupati neema, hupati baraka, kwa sababu tayari umezuia ile hali ya roho yako kuumba hali ya neema na baraka. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kwa majina, mimi naitwa Dr. Imani Mandoto, ni bingwa tiba asilia Afrika Mashariki, lakini pia mimi ni mnajimu wa mambo ya nyota, na ninaamini kupitia mada yangu ya leo kuitambua sauti kama ni neno la kiroho au ni kitu kinachotoka kwenye roho, umeweza kujua kwamba sauti haitoki kwenye mwili, sauti moja kwa moja inatoka kwenye roho, na unaweza kuitumia sauti yako kuumba vitu vizuri, na unaweza pia kutumia sauti yako kuumba vitu vibaya. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe uamue kama unataka vitu vyema, nena vyema, nenda vyema, utaona vyema. Lakini kama unataka maisha yako yaendelee kubaki kuwa mabaya, yani usifanikiwe, uone maisha ni magumu, uone maisha hayawezekani, uone magonjwa hayaponi, uone hospitalini hakuna dawa, uone kwa waganga hakuna dawa, ni wewe mwenyewe. Lakini mimi nimekupa elimu ya kutosha. Kwa majina Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Lakini siku ya leo pia nilitaka nikushirikishe mafuta yetu haya, mafuta ya Ikram. Mafuta haya ni mafuta mazuri sana, yanapatikana hapa kwa Dr. Mandoto, ambaye yanaondoa nuksi, mikosi, yanaleta baraa, yanaleta baraka, yanaondoa baraa katika mwili wako, yanaleta vitu vizuri, mahusiano, mapenzi, biashara, kazi. Na pia ieleweke, mafuta haya ni mafuta ambayo wanaweza kuyatumia watu kwenye madini. Wale watu wanaochimba madini wanajipaka mafuta haya kabla hawajaingia kwenye machimbo ya madini, wakaweza kufanikiwa kupata madini, kwa sababu mafuta haya yana nguvu za kimajini. Wale majini wazuri wa kheri ndio yanaweza kuwavuta majini, mafuta haya akawavuta majini hayo kuja kukusaidia kwenye jambo lolote. Kama mtu unatafuta mambo ya mali kale, kuna watu wana mashimo yale wanachimba yale madini yale, wengine wanatafuta zile pesa za zamani rupia. Pia haya ni mafuta unaweza kuyatumia kupaka kwenda kwa mafanikio, kuweza kufanikisha kile ambacho unachokitafuta, ambacho kinamilikiwa na majini, ambacho kumewekewa ulinzi wa kimajini. Ukipaka haya, wale majini wabaya waliowekwa pale kukuzuia wanaondoka na wanakuja majini waheri, wanakupatia vitu hivyo kwa wepesi. Mchimba madini utapata madini kwa wepesi. Lakini kama utafuta rupia mercury, ukipaka haya, ukienda sehemu zile za miamba utaweza kuvuna mercury na utaweza kufanikiwa. Lakini hizi ni chupa ndogo na hii ni chupa yake kubwa. Zote hizi zinapatikana hapo kwa mimi Dr. Mandoto, popote ulipo unaweza kuvipata. Lakini pia uendelee kusubscribe channel yetu ya Mandoto ili kuendelea kupata elimu kadri ninavyokuwa ninaziweka. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.